Tazama dabi ya wanawake, Yanga Princess wanaondoka na ushindi wa goli 1-0. Ulitegemea, would you expect this kwamba itatokea leo Yanga Princess wanaondoka na ushindi wa goli 1-0?
Yaani kwanza huu ushindi umenisurprise. Yaani sikuamini kwamba Edna Lema angetumia muda mchache sana kupata timu iliyo bora kiasi hiki. Kwanza nimpongeze kocha Edna Lema, kafanya kazi nzuri. Since day one, umeelewa? Since day one Simba alikuwa na timu bora. Ukiangalia hata raundi ya kwanza Simba tumepata matokeo mazuri, lakini leo Edna Lema amesurprise watu wengi. I swear to God. Edna Lema amesurprise. Yaani ukiangalia jinsi timu ilivyokuwa ina build up mashambulizi, unaona kabisa Yanga wamejitafuta, this time wamejipata.
Inatoa alert gani kwa Simba Sport Club kwenye kosi yake?
Nadhani ni maandalizi tu yanahitajika, waendelee kufanya maandalizi, lakini usajili waliofanya ili dirisha kubwa la Yanga, usajili bora sana. Mwanangu kuna mchezaji mmoja anaitwa J9 amefanya kazi nzuri sana.
Jezi nambari 10.
Na Markumi yule manzi yule. Kudadadeki ana nguvu, ana akili na anashambulia. Nilikuwa nasikia watu wanamuita mara Aziz Ki, Aucho, Aziz Ki, Aucho. Oya, wanajua mpira. Yaani ule mpira nilivyoona tu dakika ya kwanza nikajua leo Yanga anatoka na matokeo.
Watu wanasema matokeo yameanza kuvuja ya dabi.
Dabi kitakachotuokoa ni ile ile kutokuleta timu uwanjani. Unaona Yanga Princess walichotufanya. Njia ni zile zile walizopita Yanga Princess na Yanga kubwa wangepita humo humo. Sema tumeleta kipengele. Bila kipengele. Unajua huu mwezi wa Ramadhani, watu washirikina watakuwa wananielewa. Mwezi wa Ramadhani majini hayafanyi kazi.
Sio kwamba wamebahatisha.
Hakuna, angalia kosa kosa walizozifanya. Angalia mashambulizi walioyatengeneza, angalia nafasi walizotengeneza. Unakuja kugundua kwamba Yanga Princess aliingia na muheshimu Simba. Cha kwanza, alimuheshimu. Alivyomheshimu akamwacha acheze mpira. Kwa hiyo kilichobaki akawa anawashambulia kwa kuwashtukiza. Na counter attack inabidi una wachezaji wakubwa. Ukiangalia goli lililotokea ni la counter attack, wamefanya counter attack, wamepata matokeo. Tuwapongeze kwa kweli, wamefanya kitu kizuri.
Mwalimu anatakiwa kupongezwa kiasi gani, kwa sababu Yanga wanasema msimu huu wanajenga timu, lakini unaona kuna progress wanaionyesha.
Yaani ujenzi wa timu unaonekana. Unaona kabisa refa hakuwa upande wowote. Refa amebalance mchezo. Okay, actually wewe. Refa kabalance mchezo, lakini bado Yanga Princess ameonyesha ubora wake. Ile ni timu Yanga. Mwanangu nikuibie tu hii siri. Yanga wana timu, sio ya wanawake, sio ya vijana, sio ya wanaume. Timu wanayo. Amini nakwambia.
Simba ndio inataja kuwa na timu bora ya wanawake.
Dabi ni dabi. Yaani inapokuja swala la dabi, Yanga ni mtu mwingine. Yaani kuna wachezaji ambao wanaweza kawa bora sio mechi zote. Lakini ikija dabi Yanga inabadilika.
Goli moja wenyewe wanasema kwamba ili la mabahatisho tu alikuwa
Yaani hata ile goli moja nadhani ni huruma tu ya Edna Lema. Kaambia jamani watu wamefunga, msiwaue kiwanjani, lakini walikuwa na uwezo wa kupata matokeo zaidi. Oya, walikuwa imara maeneo mengi ukiwaangalia. Yaani mimi nimeangalia sana yule Rita golikipa wao. Alikuwa imara kweli kweli. Huu ndio usajili. Ukisikia timu inajengwa, timu inajengwa kwa wachezaji bora. Huwezi kujenga timu kwa wachezaji wabovu, timu inajengwa kwa wachezaji bora. Yanga Princess wanatengeneza timu, unaona kabisa project inaonekana. Mimi naamini kabisa kama wataendelea kuwa hivi, wanaenda kuutoa ubingwa bila mashaka kabisa.
mbele ya JKT.
JKT wamemfunga kwenye Samia Cup. Wako vizuri.
Sawa, umewatazama mchezo, nani woman of the match leo?
Woman of the match ni yule yule J9. Mimi namuita J9. J, labda kwanza J9. Anajua boli vibaya, afu ana power. Yaani yule mwanaume atakayemuoa anapanga yeye. Ambaye leo osha vyombo, yuko strong vibaya vibaya mno.
Watu wanasema project ya Simba inaelekea mwishoni, ni muda wa kushtuka, ni kweli?
Wachezaji washaanza kuchoka, ukiangalia kina Fatuma Densa pumzi tena hakuna. Ukiangalia kina Asha wale, yule mke wa nani sio wa Kesi, tayari washaanza kupoteza pumzi. Kwa hiyo mimi nadhani dirisha kubwa likifunguliwa wafanye tena maboresho ya kikosi.
Wakati Ngao Jamii Simba alipotolewa na Yanga kwa mikojo ya penati, kocha Mgosi alisema kwamba Lema ajiandae na Lema ajiandae na alama zake 6 kwenye ligi, lakini haijawa hivyo.
Yeah, of course, unajua dabi ambayo sio ya mwezi wa Ramadhani, Yanga kupata matokeo ni kazi, kwa sababu majini yako active. Majini yanafanya kazi. Oya, sikiliza. Ukigeuka pale watu wamevunja nazi kinyama yani. Nisikilize mimi. Watu wamevunja nazi vibaya mno. Sasa shida mwezi wa Ramadhani ukivunja nazi inakuwa tu kama yai, hamna shughuli. Majini yamefungwa, kinachoamua ni quality.
Kwa leo bora ndo umeamua.
Ubora umeamua. Na hii hapa ilikuwa ni indicator ya tarehe 8.
Tusingeleta kipengele angetukuta kama walokuta dada zetu.
Kama anapigwa kote kote.
Kabisa. Yaani Yanga walikuwa wanatutafuna hata hiyo tarehe 8 yenyewe. Mimi nakuapia. Majini ya yaani hii timu ukiondoa nani build up ya waganga inashika nafasi ya 7. Hii ni Simba Queens. Nafasi ya 7.
Lakini ndo mabingwa watetezi hao.
Ndio wanakutana sana shughuli nyingine. Edna Lema amekaza. Hata kama Simba tunaongoza ligi this time, lakini unaona kabisa timu imechoka ile.
Pressure inaanza kuingia sasa kwa viongozi.
Uhakika we kupigwa dabi sio kitu kizuri, inauma, inauma sana. Yaani bora ufungwe na timu zingine usio kafungwa na Yanga.
Kwa nini?
Wana masimango sana. Yaani leo Simba Queens watasababisha hadi sisi tusimangwe mwanangu. Mimi nakwambia.
Wameshaanza kusema kwamba tulikuwa tunataka tuwapige kote kote.
Yaani masimango yanaanza. Masimango yako yanaanza. Yaani masimango leo Simba Queens wasababisha tuanze kusimangwa na sisi ambao tuliokimbia mechi. Sikia na nyinyi ndio maana mlikimbia tungewashenyenta.
Wameanza kusema hapo.
Uhakika.
Wanasema kwa nini dada zenu hamkuwakimbiza?
Mbona hawa hawakuleta vipengele vya kanuni? Kwani jana wamefanya mazoezi KMC? Ai.
Sasa nini unawashauri viongozi wa Simba pengine kutengeneza Simba iliyo bora?
Turudi tu sokoni, tukubaliane na matokeo, tuvunje kikosi, tuweke hela. Mpira sasa hivi ushatoka kwenye maneno. Unaona build up ya Yanga. Kuna dada moja anaitwa Erigaeshi. Aregaeshi. Wewe ni muangalie yule.
Yule Msudani.
So Mburundi yule.
Msudani yule.
Bwana we, yule dada yuko vizuri. Hatari dada Deki.
Amekuvutia.
Vibaya mno. Yaani pale wachezaji wa Yanga walionivutia, walionivutia. Kuna yule Erigaeli, si nimempatia Erigaeshi. Kuna Rita kanikosha. Wa Rita anajua kudaka mwanangu. Yani yule ni Diala mtupu. Afu lolo anamuita Aucho. Afu kuna namba 11 wao. Oya, Yanga imekamilika kwa kweli. Wako vizuri. Niwapongeze sana.
Unaambia nini sasa viongozi wa Yanga ili waweze kuleta changamoto msimu ujao?
Waendelee kuboresha timu. Yaani hapa tukirudi dabi nyingine tushuhudie hata magoli 7-8. Ndo burudani.
Sio sababu bodi ya kule kesi ndio kusikilizwa, Yanga anadai pointi 3, sio kwa nini Simba hajaenda. Kesi ya Simba hajaenda ni kesi mpya hiyo. Hii tunaongelea kesi namba 2. 2 case. Hiyo kitaalamu muwe na elimu kidogo. Sio unachanganya kesi. Hiyo kesi namba 1 haipo sasa hivi, haipo kesi ya Simba. Kesi ya Simba kugairisha mchezo. Simba aligoma kucheza mchezo. Hilo gairisha mchezo ni bodi ya ligi. Kwa hiyo Yanga imeenda kumshtaki bodi ya ligi. Kwa bodi ya ligi inaenda kujitetea. Kwa akili yako bodi ya ligi na Yanga, Yanga itamzidi bodi ya ligi mwenye mpira wake. Wewe una akili mzima.
Labda kwa kauli ya Haji Sunday Manara. Labda Manara
Sasa Manara yule kama mimi Manara nani? Anatafuta followers. Wewe Manara unamuongelea nini? Bango nyuma linasema na nini? Foundation hamna wadhamini. Wewe muongelee kwenye press ya nini sasa? Yule ni anatafuta followers, mtu mwenye elimu hawezi kuweka press kumsema rais wa mpira kwa jirasi zake. Yule rais wa mpira atakuwa aheshimiwe. Serikali haingilii mpira. Wanaomuoji rais wa mpira wote pingu wote. Pingu. Heshimu mamlaka. Na atakuwa mheshimu nini? Mamlaka, mtaenda jela. Nyie hangaikeni tuna vipasa vyenu. Ile mamlaka ile pingu wote mtakuwa muoji watu hapo. Kuna shabiki wa Simba unamuona siku hizi? Hangaikeni.